Zaburi sura ya 9. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Umewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu, umelifuta jina lao milele na milele. Adui wamekoma na kuachwa ukiwa milele, nayo miji yao uling'oa, hata kumbukumbu lao limepotea. Bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu, naye atahukumu ulimwengu kwa haki, atawaamua watu kwa adili. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Nao wakujuao jina lako watakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Mwimbieni Bwana akaaye Sayuni, yatangazeni kati ya watu matendo yake. Maana mlipiza kisasi cha damu hakukisahau kilio cha wanyonge. Wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Wewe uniinuaye katika malango ya mauti, ili nizisimulie sifa zako zote. Nitaufurahia wokovu wako. Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya, kwa wavu waliouficha imenaswa miguu yao. Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu, amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Wadhalimu watarejea kuzimu, naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu. Kwa maana muhitaji hatasahauliwa daima, matumaini ya wanyonge hayatapotea milele. Bwana usimame, mwanadamu asipate nguvu, mataifa wahukumiwe mbele zako. Bwana uwawekee kitisho mataifa, wajijue kuwa ni binadamu.